Baada ya kusainiwa kwa mkataba wa ujenzi wa tanki la Mshikamano ambalo ndo unaenda kuleta majibu ya adha ya maji kwenye eneo zima la kata ya Mbezi, hususan maeneo ya Makabe, Msumi, Msakuzi Kusini, Msakuzi Kaskazini, Machimbo kwenda mpaka Mpiji kule Mpiji Magoe. Jana tukiambatana na baadhi ya watu wa timu ya miradi tulitembelea eneo ambalo linaenda kunufaika. Tulifika mpaka Msumi, tukafika mpaka Makabe, tukaenda mpaka sehemu tanki inapoenda kujengwa. Niwahakikishie tu wananchi wa maeneo haya wajiandae kupokea maji. Tumecheki na elevations, miinuko iliyokuwepo na source maji yatakapotoka kwenye tenki, maeneo yote haya maji yatafika. Kwa wananchi wawe na confidence, wawe na uhakika kabisa kwamba serikali inaenda kuondoa hii adha, na kama alivyotoa maelekezo Mheshimiwa Waziri, kazi ile inaenda kufanyika kwa spidi, na sisi kama mkoa tutakuwepo kuhakikisha hakuna kitu kinakwamisha kwenye kuhakikisha ujenzi wa lile tanki unakamilika na maji yanafikia wananchi kwa wakati na katika ufasihi na ile matarajio ambayo tulikuwa tuko nayo. Hata hivyo pia kwa watu kama wa Makabe, watu wa Mpiji, watu wa Msakuzi Kaskazini na baadhi ya maeneo ya Msakuzi Kusini, tayari kama maelekezo yaliyotolewa na mkurugenzi mkuu hapo juzi wakati wa kutiwa saini kwa mkataba wa mshikamano kwamba tayari ameshaidhinisha kulipwa kwa mkandarasi ili aweze kuweka pale pampu mbili pale Kitopeni, lakini pia ameshailipa TANESCO, ameidhinisha TANESCO ilipwe milioni 47 kwa ajili ya kuweka transformer. Kwa hiyo tunataraji ifikapo Disemba baadhi ya haya maeneo hususan maeneo makubwa ya Msumi, Makabe, Msakuzi Kaskazini, maeneo ya Msakuzi Kusini yataanza kupokea maji kabla hata hilo tanki halijakamilika. Kwa hiyo wananchi wawe na imani na serikali kwamba iko kwenye mchakato wa haraka kabisa wa kuhakikisha inaondoa hilo hadha na kuondoa kabisa tatizo la maji kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tutapata maji kutoka Kitopeni kwa wakati huu kabla hata hatujaanza mwaka unaokuja, maana by December we expect maji yatakuwa yanaanza kwenda kwa wananchi, lakini ile suluhisho la kudumu kwa maeneo yote ya kata ya Mbezi wakati ile tanki la Mshikamano.
Tunashukuru serikali kwa kusaini mikataba mikubwa ya maji. Tumesikia kuna matanki makubwa yamewekwa Tegeta A, Kitopeni na sehemu nyingine, na sisi Msumi pia tumesikia kwamba tutapata maji. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutukumbuka, na naamini mradi huu utapunguza tatizo hili ambalo limekuwa likitusumbua kwa miaka yote.
Zahara Saidi Msoka. Nakaa Msumi nani soni namba 6. Namba 6 Msumi hapa namba 6. Naomba sisi wazee yakija maji tusaidiwe bure, sisi wazee wajane. Hatuna nguvu. Tunashinda visimani kila siku sisi wazee. Kwa hiyo tunaomba serikali tufanyie mpango huo tupate.
Kama mabomba yapo, tunayasubiri na tunategemea maji ya Msumi yaje ili wanawake tusipate shida.
Yaani maoni yetu kama ataamua kutufanyia hilo haraka, pia tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani aache yote atufanyie kwanza hima la maji, sababu maji ni muhimu kwa kila mtu.
Na tutakuwa pamoja naye. Sisi matarajio yetu kubwa sana sana sana. Hivyo viwili hapo, kama ingekuwa tunasema tunatengeneza sisi binafsi, tungekuwa tumesema viende sambamba.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya